Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka huu 2025, kipindi chetu tulicho nacho Tupe Leo Riziki Yetu ya Kila Siku. Karibisha kwenye kipindi hiki, naitwa Mwalimu Baraka Mbonaliba wa Word Eternal Ministries. Tumekuwa na siku kadhaa tukijadili sifa za Yusufu tajiri wa kutoka eneo linaloitwa Arimathaya, na tayari nimekupa sifa tatu zilizotangulia kutoka Mathayo sura ya 27 mstari wa 57 na kuendelea. Na leo nataka nikupe sifa ya nne. Na usisahau ya kwamba sifa zilizotangulia tumesema sifa ya kwanza Mathayo anamtaja alikuwa mtu tajiri, au unahitaji kuwa tajiri. Sifa ya pili alikuwa anatokea eneo linaitwa Arimathaya. Unahitaji kudeal, unahitaji kushughulika na asili yako, kule unakotoka kwa asili kunaamua mafanikio yako ya kiuchumi. Sifa ya tatu tulisema jina lake aliitwa Yusufu. Unahitaji kushughulikia na jina lako. Jina lako. Fuatilia vipindi vilivyopita kwa uchambuzi wa ndani wa haya maeneo matatu, na tumeongea nafikiri karibu nusu saa kwenye yale maeneo yote matatu ukiyajumlisha. Fuatilia upate jambo la kukusaidia kiuchumi kupitia ndugu yetu huyu tajiri wa eneo linaitwa Arimathaya, jina lake akiitwa Yusufu. Jambo la nne ambalo nataka uone, au sifa ya nne ambayo nataka uone Yusufu alikuwa nayo, Yusufu alibeba nguvu ya kuwa. Yusufu alibeba nguvu ya kuwa, na wewe unahitaji nguvu ya kuwa ili uwe tajiri. Power to become. Power to become ni muhimu sana. Unahitaji nguvu ya kuwa ili kusukume kuwa tajiri. Na ukitazama uumbaji wa mwanadamu unaona Mungu alifanya mambo mawili makubwa katika uumbaji. Kwanza, Mungu alimuumba mwanadamu, na kumuumba mwanadamu Kiingereza kimetumia neno created au formed. Created or formed. Na hapa maana yake mwanadamu alipewa umbo, kama neno lenyewe lilivyo, aliumbwa. Mungu alimuumba. Muumba ni kupewa umbo. Mwanadamu hakuwa na umbo. Mwanadamu ni roho kabla hajawa umbo. Ndio maana Biblia inasema tuko kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, mwanadamu yupo. Mimi nipo, wewe upo kabla ya dunia hii kuumbwa. Wapi? Katika ulimwengu wa roho, kama roho. Sasa Mungu alivyoamua tuishi duniani akatutengenezea umbo, ndio maana hatukuwa nalo. Mwanzo sura ya pili unaona akafinyanga udongo wa ardhi akatengeneza umbo ambalo mwanadamu sasa anakaa ndani yake. Jambo la pili ambalo unaona Mungu alilifanya katika uumbaji, Mungu alimfanya mwanadamu. Neno la Kiingereza limetumika ni made. So a man was created au formed and was made. Mambo mawili yalitokea, uliumbwa na ulifanywa. Kuumbwa ni kupewa umbo jinsi ulivyo. Kufanywa au to be made ni kuwezeshwa, kuwezeshwa. Kama umesikiliza kipindi cha jana habari ya Yabesi, Mungu aliomba mkono wake, alivyoomba mkono wa Mungu uwe juu yake, mambo matano nikwambia yanatokea. Tajiri na heshima, ambao Mithali sura ya 3 anasema vyote viko kwa Bwana, lakini aliomba pia uweza na nguvu, aliomba mambo mengine kadha wa kadha. Jambo mojawapo ni kuwezeshwa, kuwezeshwa, ile Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 11 hadi wa 12. Kuwezeshwa, to be made, na hiyo inakupa nguvu, power to become. Na Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, Biblia inasema wote waliompokea, angalia, wote waliompokea Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto, wa kufanyika watoto. Uwezesho, unapewa nguvu, uwezo wa kuwa, power to become, uwezo wa kuwa unakuja baada ya kuwa umempokea. Wote waliompokea aliwapa uwezo. Kwa hiyo ili uwe vile Mungu amekusudia uwe, unahitaji uwezo. Yusufu alikuwa na nguvu ya kuwa, nguvu ya kuwa, naye alikuwa, Biblia inasema alikuwa mtu mmoja tajiri wa Arimathaya, naye alikuwa mwanafunzi, naye alikuwa. Ukisoma ile Mathayo 27, Biblia inasema jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi, naye mwenyewe alikuwa, power to become, mwanafunzi. Unapewa uwezo. Kama umeokoka, una uwezo ndani yako wa kuwa tajiri, wa kufanikiwa. Kama hujaokoka, unahitaji uwezo. Upokee Yesu ili akuwezeshe. Mwanzo sura ya pili mstari wa 7. Mwanzo sura ya pili mstari wa 7, Biblia inasema Mungu alimuumba mwanadamu Alimpulizia pumzi ya uhai, alimpulizia pumzi ya uhai ambayo ni ishara ya nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya mwanadamu. Alafu Biblia inasema naye akawa nafsi hai, naye akawa nafsi hai. Unahitaji nguvu ya kuwa mwanafunzi, nguvu ya kuwa tajiri, nguvu ya kuwa mtumishi, power to become, nguvu ya kufanywa, ni kupewa uwezo wa kuwa. Unahitaji nguvu ili kuwa na badiliko, ikiwemo badiliko la kiuchumi. Ndio maana Biblia katika Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18, Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18, Mungu anasema yeye ni Mungu anayetupa nguvu, nguvu ya kupata utajiri. Ni Mungu anayetupa, anatupa nguvu. Unahitaji nguvu ya kuwa tajiri, kupata utajiri. Nguvu hiyo ni Yesu mwenyewe, na hii ni kutokana na mafunzo mbalimbali ambayo tunayapata kwanza kwa Yusufu Arimathaya, lakini kwa Yusufu mwenzake ambaye alikuwa ni mwana wa Yakobo. Unajua Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 33 mstari wa 38 inasema alikuwa na roho ndani yake ambayo imempa akili na hekima. Akili na hekima, ilikuwa roho ya akili na hekima ndani yake. Kina Danieli, unaona kwenye Danieli sura ya 6 mstari wa 3 alikuwa na roho bora ndani yake, roho bora ndani yake. Unahitaji nguvu ya kuwa ili uweze kufanikiwa. Hiyo nguvu ni kutoka kwa Yesu peke yake. Kama hujaokoka, na kushauri okoka leo, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kama umeokoka ukarudi nyuma, tengeneza, simama maisha ya wokovu, hakikisha unampokea Yesu. Yesu anakuwa ndani yako. Kama nguvu za Roho Mtakatifu haziko ndani yako, huisha hizo nguvu ili uwe na nguvu ya kuwa. You need power to become. Unahitaji nguvu ya kuwa ili uwe mwana wa Mungu, ili uwe na mafanikio ya kiuchumi. Haiji mpaka uwezeshwe na Mungu. Na kama unasikiliza kipindi hiki unasema hujaokoka, unatamani kumpa Yesu maisha yako, nakushauri tafuta muda, tulia sehemu kidogo, ufanye sala hii pamoja na mimi. Kama uliokoka umerudi nyuma na somo hili limekuelea, unataka kurekebisha, kutengeneza maisha yako na Kristo, pia nakushauri kama unaendesha gari, weka gari lako pembeni. Kama umesimama sehemu haina utulivu, kaa sehemu yenye utulivu, useme sala hii pamoja na mimi. Nahitaji uiseme kwa sauti. Tafuta sehemu yenye utulivu, alafu sema pamoja na mimi: Bwana Yesu, sema nakushukuru kwa ajili ya neema yako ya wokovu. Sema nimetambua na ninakiri ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na Bwana Yesu niko tayari kuja katika ufalme wako na kurejea katika ufalme wako. Sema namkataa shetani na kazi zake zote, anasa za dunia na taabu zake zote. Sema nazikataa na zisiwe sehemu yangu. Mwambie Bwana Yesu, karibu ndani yangu, ndani ya moyo wangu. Karibu na nguvu za Roho wako Mtakatifu, unifanye upya, niwe kiumbe kipya. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike kwenye kitabu cha uzima, niwe mwana wako. Na Roho Mtakatifu kae ndani yangu, saidie kuishi maisha ya ushindi na kuishinda dhambi na kukupendeza wewe siku zote za maisha yangu. Sema asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kunisaidia. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, alafu sema amen. Kama umefanya sala hii, ndio umempokea Yesu. Kama ulikuwa hujaokoka, kama umeokoka, uwe na uhakika Mungu atakupa nguvu za kusaidia kuishi maisha ya ushindi. Kwenye skrini hapo au simu unaotumia kuna namba zetu za simu. Tafadhali tuma message kutujulisha kwamba umeokoka au umetengeneza maisha yako na Bwana, nasi tutaendelea kukuombea. Tuma ushuhuda wako kwenye namba hizo. Kama una sadaka, ambatanisha pia kwenye namba ambazo zinaonyeshwa hapo, na sisi tutaendelea kukuombea. Mungu akubariki sana. Usiache kutujulisha uamuzi wako wa kuokoka au kurekebisha na kuanza maisha mapya na Kristo, ili sisi pamoja na malaika walioko mbinguni tushangilie pamoja kwamba wewe uliyekuwa umepotea sasa umepatikana. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia vipindi vyetu kesho saa 12 asubuhi hapa hapa. Amen.